Ishi na maisha yetu, na ndio maana tunazo shida na matatizo mengi. Ndoa nyingi zimevunjika kwa sababu ya marafiki wasiofaa, kwa sababu ya makungwi wasiofaa, kwa sababu kila mwanadamu kimsingi lazima awe na mtu wa kumwelekeza, lazima aweko mtu ambaye atamuonesha namna gani ya kufanya mambo akiwa hapa duniani. Lakini tatizo tulilonalo, tunafikiri kila mtu anaweza kuwa msemaji na mtu wa kuishi katika maisha yetu. Hapana, maisha hayako hivyo. Nasema kwamba kwa sababu hiyo wanafunzi wa Yesu walifanya miujiza na ishara kwa sababu walifuata kanuni na misingi ya ambaye alikuwa ni kiongozi wao. Na ndio maana kwa sababu hiyo kuna watu leo wanapewa chumvi, wanapewa mafuta, wanapewa vitu vya ajabu, maana hao watu kimsingi hata Yesu hakutembea hivyo. Wameruhusu watu wasiofaa kwenye maisha yako. Nataka nikwambie jioni ya leo, ukitaka kufika mbali, ukitaka kutoboa maisha yako, ukitaka usimame kiroho, hakikisha mtu unayemruhusu kwenye maisha yako awe mtu sahihi sana katika jina la Yesu. Hayuti kila mtu unayemwona anafaa kwenye maisha yako. Kwa sababu kuna nyakati ukiwa na mtu sahihi kwenye maisha yako, unaweza kuwa peke yako, unaweza kuwa unahuzunika peke yako, lakini ukikumbuka kanuni na misingi aliyokuwa akikuelekeza maishani, ukiziapply, mambo yanaita katika jina la Yesu Kristo. Sema amen kama unanielewa. Unapoona tunahubiri hapa, kuna watu walitutangulia na tuliwafuata katika jina la Yesu. Unapoona watu wanaimba, kuna walimu wako walijifunza kutoka kwa walimu wako wengine. Unapoona wafanyabiashara wanafaulu, ujue kwamba una wafanyabiashara ambao walifaulu, na hao watu ndio wanatumia hizo kanuni kuboresha maisha yako. Lakini kama utakuwa unabeba beba watu na kusanya kusanya watu, uwe na uhakika hauwezi kufika popote. Halo? Halo? Nifahamu sana hilo. Na ndio maana mimi ni mchungaji, lakini si kila mchungaji ni rafiki yangu. Kuna wachungaji wengine walishachoka na yeye kazi yake mpaka anaamini na uchawi. Mbona mmekaa kimya? Kwa kuwa nimesema wachungaji. Sasa si mmenikaribisha? Halo? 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 Huyo shoga yako unayemwamini huyo ndo anaharibu ndoa yako. Na atapita na mmeo na hautaamini. Mwamini, sema huyu jembe langu, shoga yangu, unajua huyu tunafichiana mambo, huyu roho yake roho yangu. Utajua siku moja kwamba roho yake ni yake na roho yako ni yako. Halo? Sema amen kama unanielewa katika jina la Yesu. Siku moja utatembea kanda mbili umeziweka kichwani. Tutakuombea, tutakufunga na Biblia, hautapata kitu chochote, kwa sababu mambo mengine yanahitaji uchambuzi. Si kila mtu lazima umruhusu kwenye maisha yako. Wengine wanasema katika maisha yako wanatakiwa waambie tu, jamani, habari za asubuhi, mmeshindaje? Mkimaliza mmemaliza. Aende kushoto na wewe unaenda kulia katika jina la Yesu. Watu wengine hata wakija nyumbani wanatakiwa waishie sebuleni tu, sio mpaka chumbani. Lakini yuko rafiki anayefaa, yuko mtu anayefaa ambaye ukimwona na si mwingine ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ndio maana anasema ninyi ni rafiki zangu kama mkidumu katika maneno yangu. Huyo anaweza akakusaidia. Sema amen kama unanielewa. Petro akasema sina chumvi, sina sijui sabuni, sina vitambaa, sina historia ya sijui ya Marko, ninacho ni hiki. Kwa jina la Yesu niliyetembea naye miaka 3 na nusu, simama uende katika jina la Yesu. Ndio maana katika siku hizi 5 hatuna sabuni, hatuna mchanga, tunalo jina la mwelekezaji wetu Yesu Kristo. Huyo tutakapomwita anatujua vizuri, anaweza akatuhurumia, anaweza akatusaidia, na huyo ndiye atakayetenda kazi pamoja nasi this week. Sema amen kama unanielewa. Tuko pamoja. Petro akamwambia Ainea, Yesu Kristo akuponye. Why? Nina uhakika na njia zake na maisha yake na kanuni zake. Hello.
Unajua mchungaji, rafiki yangu alikuja akaniambia nimelogwa, nimelogwa, nimelogwa. Wewe umelogwa na nani bwana? Umejiroga mwenyewe. Kwanza siku hizi wachawi hawapo. Kuna wafanya mazingaombwe tu. Wewe mchawi eti anavaa moka, laba ana simu ya screen touch. Mchawi. Wewe mganga wa kienyeji, mganga wa kienyeji boda boda. Unawajua waganga wa kienyeji wewe? Hello? Wewe ni matapeli kama matapeli wengine. Mtazame Yesu. Huyo akiwa mwelekezaji wako, umetoboa, umekwenda, utafika mbali. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Nimeshangaa kufika hapo namkuta diwani. Huyo ameshajipata. Kama diwani ameokoka, sisi mabalozi. Kama diwani ameokoka, balozi. Oh, na utafika mbali diwani katika jina la Yesu. Na utakwenda kupewa jimbo. 2030 wewe sio diwani tena, panda level, nenda ubunge katika jina la Yesu. Sema amen kama unanielewa. Na mpe kula, sio kwamba nasema siasa hapa. Halo. Jambo la tatu, jifunze sana kujitenga na vitu ambavyo ni viashiria vya kuvunja amani au maendeleo yako. Tuko pamoja? Kwenye maisha kuna viashiria. Maana yake nini? Biblia inasema ya kwamba huyu mtu alikuwa amefanyaje? Amepooza na akakamatilia godoro miaka 8. Miaka 8 akitoka nje anarudi kwenye godoro. Miaka 8 akimaliza kula anarudi kwenye godoro. Akikuta halipo ni fugu ndani, godoro langu liko wapi? Biblia inasema hivyo. Maana yake godoro ndio liliamua maisha yake. Godoro ndio liliamua aishije, aseme nini, apumueje, amke saa ngapi. Godoro. Biblia inasema kwamba Kristo alipomfungua akamwambia mojawapo ya matatizo sio kupooza tu, ni pamoja na hili godoro. Kwa hiyo unachokwambia nyanyua, peleka. Kama godoro ulililalia na lenyewe sasa libebe, peleka katupe kule. Basi kwamba alipolinyanyua lile godoro kuondoka nalo akawa mzima katika jina la Yesu. Sikia nikwambie mpendwa, jioni ya leo yako mambo ambayo katika maisha yetu tumeyang'ang'ania, lakini kimsingi hayo ndiyo yamekuwa yakituletea kupooza kwenye maisha yetu. Kuna watu hapo wameng'ang'ania ulevi, hauna maana yoyote kwenye maisha yako. Kuna watu hapo wameng'ang'ania uzinzi, hauna maana yoyote kwenye maisha yako. Kuna watu hapo wameng'ang'ania umbea mpaka kanisani wanasengenya, mpaka mabenchi ya kanisa wanayasema. Hili benchi lako mbele limevunjika, misumari imetokeza nje. Ile kwaya imekuwa hivi. Haitakusaidia. Haitakusaidia. Hayo ni magodoro tu. Hayo ni magodoro tu. Nyanyua, kusanya, tupa mbali katika jina la Yesu Kristo. Nataka nikueleze, haitakusaidia. Upishi ni magodoro tu, hayatakusaidia. Akasema nyanyua, peleka nje kule. Jioni ya leo natangaza kila ambacho kimekuwa shida kwenye maisha yako, kila godoro ambalo limehangaisha maisha yako, limeshikilia uchumi wako, limeshikilia imani yako, katika jina la Yesu nayemtumikia, likakuachilie mwana wa Mungu, likaondoke kwenye maisha yako mwana wa Mungu, likakuweke huru mwana wa Mungu, kwa sababu kimsingi hicho ni kizuizi cha maendeleo yako. Wengine wizi. Mtu kaolewa ana mume wake lakini anamwibia mume wake. Wewe unafikiri kwa nini siku hizi wanaume wanaoga na suruali? Tunaogopa kupigwa sachi. Utakuwa unamwambia Baba Julie, mbesi ni wetura hata huro kiitire tu. Anakuambia leka tunakucha tu. Hello. Unafikiri anachogopa nini? Mfukoni ana 50 lake, anajua huyu mke ni mawenge sana, huyu ni godoro linaweza likanipiga hivi. Sasa mzee akiwa kula anaoga yuko chwaka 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 chwaka. Kama mama kanasikiliza, kakisikia tu ameanza kujimwagia, kanawahi kwenye suruali. Piga kanaanza kuhesabu pale, kanachomoka na tena. Kana umyutu utafikiri hajafanya tukio wa mama.
Mungu anawaona. Mungu anawaona wamama. Hakuna maendeleo, maana hilo ni godoro. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unafikiri kwa nini mume wako hakutoi out? Hujui kujikwatua. Hello? Mimi nimeokoka, nampenda Yesu, ni mshirika wa Kiswahili, ndo uje out na sare ya kwaya. Hello? Hata kama umeokoka ndo uje out umetuvalia viatu vya kwendea harusini. Hello? Ndo uje out hujaachana nywele zimesimama, utafikiri sijui ndege gani. Hapana. Sema amen kama mnanielewa. Mwanamke anayejielewa hujitengeneza katika jina la Yesu. Ukishajitengeneza unasema mume wangu niko tayari, twende out katika jina la Yesu. Nataka nikwambie, mkiwa mnatembea hivi, baba akikutangulia sio kwamba amekukataa, anataka kuangalia mwenendo unakwendaje ili apate kumtukuza Mungu katika jina la Yesu. Anataka kuangalia mambo yamekaaje ili apate kumtukuza Mungu katika jina lako. Sema amen. Na ndio maana mwanamke yote anajielewa, hata tembea yake sio ya haraka haraka. Uko na mume wako pwaka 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 mpaka mzee anakuambia unawahi wapi? Unajua, ngoja niwape kodi, sawa eh? Ukiwa na mume wako mama, tembea taratibu. Akikoa muulize, baby umeumia? Bwana Yesu asifiwe. Sema amen kama mnanielewa. Mwambie baby umeumia nini? Atasikia tu hapana, nilikuwa na koa. Unamwambia pole. Sio unamwinukia, unaona tukolea mno huko, utatupa corona, utaachika. Hello? Sema amen. Nataka nikwambia tu ukijikwaa tu ukitaka kudondoka tu kidogo unasikia busu chwa. Unamtukuza Bwana katika jina la Yesu. Sema amen. Jioni yako leo ikawe ni jioni ya baraka, ikawe ni jioni iliyobarikiwa na Mungu, ikawe ni jioni ambayo Bwana atakuta yako. Jioni ya leo Bwana akakusaidie na Mungu alibariki neno lake. Sema amina mahali ulipo. Simama mtoto wa Mungu. Hello? Tuko pamoja? Mimi ndo kanuni naongeaga sana mimi. Na mnalo wiki hili, mnalo sana. Hello. Hello. Umeweka wimbo kinywani mwa Bwana.